E bwana, hizi ni picha ambazo Fahyma bwana akaweza kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram zikimuonesha katika muonekano fulani hivi safi. Nimetoka kuletea video ambayo Fahyma akiwa Next Level Music na kusema kuwa anasema the next CEO of Next Level Music. Anasema meet the new CEO wa Next Level Music. So hizi ni picha ambazo pia akaposti hapa, kuandika caption yoyote ile, bali amewaacha watu waweze kuzungumza, amewaacha watu wazungumze. Kila mmoja hapa amezungumza lake. Huyu hapa anasema kwamba naomba mkono wa Idi today. Naomba mkono wa Idi today da Fahyma. Fahyma akamwambia njoo karibu. Labda mtu alikuwa anataka atumiwe kahela na nini akanunue mbuzi yake aje achinje, lakini Fahyma anamwambia aende pale nyumbani wakale. Huyu hapa anasema slide number 4 is my favorite. Sasa kwamba you look so mwa, love you so much. Kukupenda tu ndo kitu najua mkorea wangu. Anasema top CEO in town. Kuna watu walijua watakuja kukikalia hicho kiti. Anasema umebana hadi penalty, kukomesha mbwa. Huyu akaja akasema yani ni mambo ya humu tu. Fahyma mwenyewe akacheka kweli kweli. Fahyma mwenyewe akacheka kweli kweli. Fahyma anafurahia comment kama hizi. Kwamba bwana kuna watu ambao walikuwa na malengo ya kuja kukalia hicho kiti alichokalia Fahyma lakini imeshindikana. Fahyma akabana mpaka penalty. Fahyma amebana mpaka penalty. Huyu anasema kwamba Mrs. Chui fanya jambo bwana Idi leo mamangu. Kwa sababu kwamba kama unasoma comment hii Fahyma wewe ni kiboko ya warembo. Kwa sababu kwamba sema nyewe bwana hii piece ni kwere. Huyu akasema pia kwamba Fahyma unajikuta umependeza. Anasema kwamba wewe ni wa kuzuiliwa. Kwamba wewe ni, anasema kwamba Fahyma unajikuta umependeza. Anasema kwamba wewe wa kunizulumu 10,000. Haya pata wewe basi. Sasa huu ni uongo bwana, Fahyma hawezi kukudhulumu 10,000. Hey cutie, picha namba 3 safi mwanetu kabisa. Maokopa kama yote hapa. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ambuje shemeji dadangu mzuri umefanana sana na Kira Nori. Anasema kwamba one of our own, one of our own. Fahyma. Sasa Fahyma wewe ni mzuri sana, wewe ni mrembo. Huyu anasema kwamba maishunu tajere. Huyu akaja akasema kwamba niko na wewe mpaka watesi wa kujibu. Sasa kwamba you look money, you look peace, you look cash, you look dollars, you look pounds, etc. Kwa sababu kwamba mimi nampenda sana udada, siku moja hata akipata 2,000, anasema nitashukuru, akipata 2,000 akanipa nitashukuru sana. Namuombea kila siku kwa Mungu. Anasema kuwa usione nipo Insta najua mwenyewe hayo maombi naomba sangapi. Hatari kweli kweli. So mashabiki hao mbalimbali waweza kujitokeza hapa kwa Fahyma. Wanamwambia amependeza na nini na nini. Hatari kweli kweli, amependeza sana na nini. By the way, mmoja kati ya watu pia ambao wanavaa hapa Tanzania, uweze kuacha kumtaja Fahyma. Fahyma anavaa bwana, japo ndio hivyo biashara zake sio za nguo, lakini anavaa kweli kweli. Anavaa kweli kweli, biashara zake ni vipodozi, ila anavaa kweli kweli. Watu wanamlinganisha na Paula. Paula naye anavaa. Paula anavaa. Mume wake bwana ni msanii star, pesa nyingi na nini, amempatia mtoto wake wa kwanza na nini. Kwa hivyo anavaa kweli kweli, tunaonaga kila siku kwenye mabata, yuko na mama yake, kwa hivyo hawezi kukosa haya, hawezi kukosa kupendeza. Huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kuna watu walijua watakuja kukalia hicho kitu. Amerudia comment. Huyu akaja akasema unatumia jina gani la umeme na gesi? Anasema unatumia jiko gani la umeme na gesi? Anasema ungana nasi. Okay. Huyu akasema pia kwamba umefanana sana na Kira Noah. Huyu akasema pia kwamba hey cutie, hey cutie. Huyu hapa anasema Fahyma, you are fire. Kaweka emoji ya moto. Sasa Fahyma kaandika akaweka emoji ya makopa. So yeah, Huyu hapa anasema umependeza sana Fahyma. Huyu hapa anasema kwa sababu kwamba we guys love is something sweet. Anasema when you find the right person. Rayvanny, you have a whole woman. Kwa sababu kwamba boss mshukuru sana. Kwa sababu kwamba boss mshunu sana. Okay. Nice outfit, beautiful body, but videographer anasema needs serious steps. Kwamba needs serious slaps. How could he or her fail to blend in those videos? Inasema kwamba kiboko ya vigagura. Anasema go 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 girl, kaweka emoji ya moto na fire kama wote. Yeye anasema kwamba song Madam Boss unafaa sana. Anasema hello. Huyu anasema kwamba boss huna baya, kaweka emoji ya makopa kama yote. Huyu hapa anasema boss, kama kawaida yako na kukubali sana we. Anasema oh my. Huyu hapa anasema kwamba wewe congratulations, more blessings to you. Anasema kwamba wow, wow, wow. Huyu akasema kwamba wasije sema ni AI. Wasije sema ni AI. Unapenda sana kujamlia mambo. Kesho kaka Rayvanny atakupiga tena matukio. Sasa kwamba wewe kwani hujawahi kupigwa matukio? Unakuwa kama mjinga mjinga vile. Sema unapigwa matukio na pesa upewi. Anasema kukopwa meyo. Anasema ni heri mwenzako anapigwa matukio ila pesa akihitaji muda wote anapata. Huyu anasema kwamba nimechoka kukuficha mai. Kwa sababu kwamba naitwa Messi Msusi. Okay. Kwa sababu kwamba hivi unafananaga na robot. Kwamba hivi unafananaga na robot au macho yangu ni ya matege. Yakasema pia kwamba hivi mnatuonaga. Yakasema pia kwamba anasema kwamba ni mwisho, kwamba ni msimu wako wa Mama J. Anasema kwamba enjoy bwana, umevumilia sana. Anasema we love you. Watu wanamsifia hapa Fahyma kuwa amevumilia sana kwa Rayvanny.